Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na visiwani. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Jai Online TV, basi umekuwa ukiona klipu mbalimbali za Sheikh Nyundo kupitia hii channel ambayo sasa unaitazama. Lakini kwa hafla tumepata taarifa ya msiba ambayo imetusikitisha sana, na hapa nipo na moja kati ya mwanadarasa wake atatueleza mawili matatu kuhusiana na yeye Sheikh anavyomfahamu na vipi amepata hii taarifa ya msiba. Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru alhamdulillah. Kwanza kwa jina naitwa Omar Ramadhan Juma maarufu Sheikh Omar, ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Yani kwa kweli Sheikh Hussein namfahamu vilivyo ipasavyo, ambao ndani na nje katika maisha yake tulioishi. Alinifunza mengi, ni mwalimu wangu mkubwa na kanifunza mengi, na nashukuru alhamdulillah, Allah amlaze mahala pema peponi na msamehe madhambi yake, na Allah anipe kile alichonifundisha mimi cha kheri zaidi yani. Lakini kwa kweli nilipopata taarifa ya msiba nisikitika sana na nishtuka moyo wangu. Kwa kweli nilegea mpaka mwili ukanisha nguvu, kwa sababu ni taarifa ya ghafla. Jana tu tulikaa shura na mwenzangu ili vipi tukamsomee mwalimu wetu tukamfanyie ngalo fikra Allah amfanyie pesa yenyewe, lakini asubuhi yake hatimaye napata taarifa ya msiba. Kwa kweli nisikitika, nikaa na huzuni kubwa sana na nafsi iliniuma sana, lakini ndio anavyosema kullu nafsi zaikatul maut yani. Na inapata msiba anasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni waja wa Allah na sisi tutarejea kwake yani Allah. Hatuna sababu tusirejee kwake yani. Ila sisi tunachokubakia ni kumwombea dua Allah msamehe madhambi yake na mtilie nuru kaburi lake, aliondoshe kiza kaburi lake yani. Amjalie kheri katika maisha yake ya akhera na msamehe madhambi yake Allah. Hilo ndio mambo nifahamu na Sheikh Nyundo alhamdulillah, na mfahamu vya kutosha yani. Naam.
Naam, kama ambavyo umeweza kumsikia moja kati ya mwanafunzi wa Sheikh Nyundo, lakini pia tuna mtu ambaye pia ni mwanawe wa Sheikh Nyundo na atatueleza mawili matatu kuhusiana na Sheikh Hussein Hassan Nyundo, vipi taarifa ya msiba wakati yeye ni mtu wa karibu wa familia. Mimi nilipigiwa simu alfajiri ya leo nikipata taarifa hiyo ya msiba, na wallahi kwa kweli sikuwa na uchangamfu hadi hivi unavyoniona. Kwa kweli ni taarifa ambayo inaendelea kutusikitisha sana, na tunasubiri muda insha Allah tukampeleke pale ambapo panatarajiwa kupelekwa, na Mungu ampe kauli thabiti huko alipo shekhe wetu Sheikh Hussein Hassan Nyundo, maana yeye ametangulia, basi na sisi tutafata nyuma yake. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ahmed Abdallah bin Abdallah. Kwa kweli mpaka sasa hivi nina majonzi ama tuna majonzi kwa kuondokewa. Kiufupi mie ni mzee wangu, ni baba yangu, na huyu aliotoka sasa hivi ni mwanafunzi mwenzetu, tuko pamoja naye katika harakati mbalimbali. Yaani kiukweli tumwombe Mungu atusamehe na msamehe yeye, lakini ni masikitiko makubwa mpaka sasa hivi, na vile vile hivi mnavyoniona mpaka sasa hivi bado niko katika hali ambayo mimi mwenyewe najifahamu. Tushapoa. Na vile vile ninachowaomba watu tukuweko katika hali moja ya kuweza kufikisha ujumbe kwa ajili ya Allah, sio kwamba tena ndo kaondoka yeye tena ndo harakati zipungue, bali wajitokeze wengine waweze kuendeleza gurudumu kwa pamoja. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe yeye pamoja na sisi na wengine wote. Kwa hiyo haya, sina la zaidi. Unajua Mwenyezi Mungu anasema haitokezei misiba isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuhusika na misiba hiyo. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema mimi naye na ndo niko naye kwa kila harakati, ni tayari tu muda wake umeshafika, na ahadi Allah aliyoipanga huwezi tukaipangua, kwamba ilitokezea tu homa na ya umauti ndo hapo hapo. Kwa maana hiyo tusije tukakaa na dhana kwamba kulikuwa kuna hivi na hivi na hivi. Kubwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampokee mapokezi yalikuwa mazuri na msamehe makosa yake inshallah.
Ya Kidongo Chekundu, na tupo na moja kati ya katika darsa hizi za ile clip ambayo za Sheikh Hassan Hussein Nyundo, na imekuwa ni faida bado kwa Waislamu wa Zanzibar, Tanzania bara na dunia kwa ujumla. Wanavyoona zile clip za Sheikh Nyundo, basi wanapata kujifunza kupitia mawaidha yake. Na hapa tupo na Sheikh, naye atatujuza vipi amepata taarifa za kifo za Sheikh Hussein Hassan Nyundo na taarifa za misiba vile vile na harakati zinazoendelea hapa, na atatupa ukamilifu wa taarifa hii. Sheikh, asalamu alaykum. Ulikuwa kama ama ukiwa kama mwanafunzi wa karibu, mtu wa karibu wa Sheikh Hussein Hassan Nyundo katika darasa mbalimbali, basi lazima uwepo pembeni yake, maana yake kama utasema mkono wake wa kushoto Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Kwanza jina lako na vipi umepata taarifa msiba, na wewe imekufikia vipi na umesikitika vipi?
Kwanza jina langu naitwa Abdullahi Muhammad Salum, ni kama inavyozungumzwa ni mtu wa karibu sana na Amiri Sheikh Hussein Hassan Nyundo, na kwa kweli tokea jana sikuwa mtu ambaye nimechanganya. Tulikuwa tuko naye katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja majira ya saa 6 mchana, mara tu ugonjwa ulivyompata kwa nguvu. Kwa hiyo tukaenda kupatiwa huduma kule katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja tokea jana saa 6 mpaka saa 9 za usiku, bado tukawa tuna hawezi kuondoka yani. Kwa na taarifa wenzangu, lakini kila anayekuja ilikuwa ni mzito kuondoka mpaka saa 9 za alfajiri Allah akaichukua roho yake. Mpaka hivi nazungumza bado, yani kama ukimwambia mtu anashindwa kuamini kutokana na tukio hili, lakini shekhe wetu Sheikh Hussein Hassan ameshatangulia mbele ya haki kubwa kwetu. Yale mafundisho na mawaidha aliyokuwa akiyaacha tuyafanyie kazi, nasi tutakuwa yeye ametangulia nasi tuko nyuma yake. Hilo ndilo ambalo limetugonga sasa hivi visiwani, especially vijana, upande wa kina mama na watu wengine kiujumla, hali ndio ipo kama hivyo. Kweli msiba umetukamata kweli kweli.
Moja kati ya pigo kubwa sana katika visiwa vya Zanzibar ambavyo vimetokea kwa siku ya leo, na hata ukipita katika mitaa basi unakuta mitaa ni kimya kabisa. Habari kubwa unayosikia ni kifo cha Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Anakwenda kuhifadhiwa wapi?
Taarifa ziliopo mpaka sasa hivi, inshallah tutasalia hapa msikiti wa Muhammad Ali maarufu Kibanda Hatari hapa, na tutasalia hapa, na baadaye tukishakumaliza kusalia tunaenda kumuhifadhi shekhe wetu katika kijiji cha Muyuni. Hizi ni taarifa za awali kutoka kwa familia yake ya karibu, lakini pia kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba msikiti ule inaonekana hautotosha, huenda yakaja mabadiliko tukasali Masjid Shurba hii hapa ya Kidongo Chekundu. Bado watu wapo katika mjadala wa kulitafakuri hilo insha Allah, lakini pakwenda kumzika pahala petu ni pale pale. Pia kuna taarifa huenda insha Allah tukahudhuriwa hapa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, huenda akaja kutokana na msiba huu uliotokezea, kwa sababu ni jirani walikuwa hawa na isitoshe ni shekhe wetu mkubwa. Kwa hiyo huenda pia akahudhuria mazishi yake hayo kama itakuwa official hiyo taarifa, lakini habari ambazo zinazungumza na watu wake wa karibu kwamba huenda pia naye akahudhuria katika maziko hayo.
Ikiwa hali ya hewa ni ya joto kweli kweli na jua ni kali, ambapo sasa hivi ni kwanza saa 3 za asubuhi, lakini jua ambavyo unaliona bado linapiga kweli kweli katika maeneo haya, lakini watu wameenda kujitokeza ama wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuhifadhi mwili wa shekhe wetu Sheikh Hussein Hassan Nyundo katika hivi visiwa vya Zanzibar. Kwa kweli mimi ni mtu ambaye nasikitika sana katika kifo hichi cha Sheikh Hussein Hassan Nyundo, kwa sababu nimepata taarifa za kushtukiza tu kutoka kwa mashehe wangu waliponipigia simu mida ya leo alfajiri. Shekhe, neno la mwisho kwa kumalizia juu ya kifo hichi cha shekhe wetu Sheikh Hussein Hassan Nyundo.
Niseme tu kuambia vijana wenzangu pamoja na jamii kiujumla, Amiri Nyundo ametuhusia masala mengi sana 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 kiujumla, wakiwemo vijana, masuala ya uendeshaji wao wa vyombo, akina mama namna ya kuvaa na watu kiujumla. Tusifanye kama ni mzaha aliyokuwa akiyazungumza, kwa sababu pia zilikuwa zinakuja picha za kumfanyia istihzai. Yeye ameshafikisha kwa Mola wake na ameshatangulia. Sasa yale aliyokuwa akiyafikisha, sisi wajibu wetu kuyafanyia kazi, kwa sababu tuone kwamba yale waliokuwa wakimfanyia istihzai, wakumwekti kama anacheza na nini, yale yote watakuja kuyaona wao siku ya hisabu na malipo. Sasa hizi istihzai zilizokuwa zikifanya, yeye keshatoa mawaidha, wajibu wetu sisi ni kuyatekeleza. Kwa hiyo niwahusie tu vijana wenzangu kwamba kama walikuwa wakiacha sala waendeleze kufanya sala, kwa sababu mauti hayana taarifa. Baghatatan ni kitu ambacho kinakuja ghafla.
Kwa hiyo tusipuuzie wala tusibeze zile harakati, na tuseme tu kwamba aliyekufa ni shekhe, lakini dawa zake, mawaidha yake bado yapo, na inshallah wataendelea kuwaelekeza umma kiujumla. Asante.
Katu mtazamaji wa Jai Online TV, na nimekuambia kwamba nitaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ambao ni watu wa karibu wa Sheikh Hussein Hassan Nyundo, ingawa mimi ni mmojawapo, lakini siwezi kuzungumza chochote kwa sasa, na nipo na mtangazaji mwenzangu hapa ambaye anatokea Asalamu FM, lakini vile vile vyombo mbalimbali vya habari ameshafanyia kazi kama vile KTV, na tulikuwa pamoja, na sasa atatueleza yupo sehemu gani na yeye ni nani, na ataweza kutupa mawili matatu kuhusiana na Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina langu naitwa Saleh Albarawi, maarufu najulikana kama Watamaman.
Naam, Sheikh, tupe taarifa kidogo kuhusiana na huu msiba.
Msiba umegonga, msiba mzito, na tumekuja hapa katika eneo la tukio. Huyu mimi nipendelee kusema alikuwa ni kama kakaangu, sio kama, ni kakaangu, ni baba yangu, ni mzee wangu. Nilikuwa naye pamoja jamba bijanbi. Ndugu yangu Bwana Fahmi, ninavyokuambia toka alfajiri, yani simu yangu sasa hivi nimeweka silence na inaendelea kupigwa. Utasema huu msiba mimi nimefiwa na baba yangu, kutokana na ule ukaribu namna tulivyokuwa mimi na Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Watu wananipigia simu kutaka kujua taarifa za huyu bwana, vipi kweli amefariki au ni maigizo fulani, au ni hawa vijana wanaomuigiza Nyundo ndo amefariki. Watu wananiuliza maswala kama hayo, mimi nawaambia kweli Sheikh Nyundo amefariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Kwa hivyo kama Mtume amefariki, basi naye ametangulia mbele ya haki. Kweli Al-Habib Sheikh Nyundo, kama ulivyomjuza mtazamaji, tumefanya kazi naye sana katika harakati za dawa katika Radio Assalam, halikadhalika KTV TZ Online, na wewe tulikuwa pamoja, na kwa sasa mimi sasa hivi nipo katika channel ya Zinjibar TV na tupo hapa katika eneo la tukio tukiwa tunaripoti matukio kuhusiana na jambo hili. Ama kwa hakika ni msiba wetu na tuko pamoja baina ya mimi Watamama na wewe ndugu yangu Bwana Fahmi na mtazamaji ambaye anayetuangalia kwa sasa kuhusiana na msiba huu.
Naam, taarifa za msiba umezipataje Albarawi?
Taarifa za msiba nimezipata alfajiri mapema sana. Kuna shekhe mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye kipindi anaitwa Shekhe Ali Kombo, ametoka kusoma Madina. Kanipigia simu alfajiri sana, nimeshtuka kwa sababu si kawaida. Kutizama wifi ananiambia kwamba vipi simu nilivyoipokea, akanambia bwana, nimepata taarifa kwamba Shekhe Nyundo amefariki. Yeye alizipata, lakini kutokana na ukaribu wa mimi na Shekhe Nyundo, yeye mwenyewe alikuwa hana uhakika nazo rasmi. Akaniuliza mie, je, hizi habari za kweli? Mimi baada ya kuzipata zile habari nikampigia mtu ambaye yupo karibu na Shekhe Nyundo, akanithibitishia kwamba kweli, nikampa mrejesho Shekhe Ali kwamba kweli Shekhe Nyundo amefariki. Baada ya kupata taarifa hizo tena nikaanza harakati za kutoka, na mpaka sasa hivi nipo eneo la tukio mpaka tutakapokwenda kumhifadhi Al-Habib Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Alikuwa anajulikana kwa jina la Hussein Hassan, lakini maarufu Sheikh Nyundo. Alikuwa akinambia jina jingine maarufu mzee wa Tanbek, mzee wa South Africa, mzee wa kupasua, mzee wa Makavu Live, mzee wa mweusi TTT kama ubao. Naam, kama saa 8 za usiku.
Basi Sheikh Nyundo tutaendelea kumkumbuka siku zote. Ama hii ni huzuni kubwa sana ambayo imetufika katika visiwa hivi vya Zanzibar na tuendelee tu pale pale. Naam Sheikh, tupe kidogo kifo cha Sheikh Nyundo baada ya kuumwa ama kabla ya kuumwa ilikuwaje, na alipokutaarifu na kabla ya kufungisha ndoa huyo kijana wake na mpaka kufikia huu mauti na taarifa kuenea katika jamii yetu.
Kama nilivyokuambia kwamba nilipigwa simu jana, maradhi yake hatukutaka watu wa karibu wa familia hakutaka yadhihirishwe kwanza, sababu mtu anapoumwa mnasikilizia hali watu wa karibu, alafu baadaye ithibati na nini, lakini hali ilikuwa mbaya sana. Kapelekwa Mnazi Mmoja ikawa hivyo. Kwa mimi nilishindwa kwenda magharibi, nikasema inshallah nikiswali fajiri nitakwenda, na kweli nikaswali alfajiri leo, nikawa nimekwenda Mnazi Mmoja. Kwenda pale wale walinzi wananiambia kwa taarifa zilizokuwepo hapa Sheikh Hussein ashafariki. Kwa maana yake msiba utakuwa umetokea usiku kwenye saa 8 saa 9 huko usiku huo. Kwa hiyo mimi nikajikuta sijui nafanya nini, nikajiuliza niende kwake kwa rara au nikakinga mawasiliano ya haraka, nikaja hapa katika eneo la tukio, na alhamdulillah Allah kaniwafikisha, sababu ni sahibi yangu na Allah kanijalia namhitimisha vizuri. So nimeshiriki kumkosha na nimeshiriki katika kumvesha sanda na mambo mengine, na mpaka sasa hivi tupo.
Nimetokea kazini, mimi nililala kazini, lakini basi hivi sijarudi kwa sababu ya mahaba ya huyu mtu. Kwa hiyo maana yake nipo hapa kwa ajili ya huzuni kubwa, na nikakwambia nikikaa nikifikiria kheri alizozifanya, kwa sababu tulikuwa tukikaa tunasema watu wengi wanamshughulisha ili mradi tu atake kumpumbaza na dunia, lakini alikuwa yeye kakaa mbali na dunia, na hilo ndo lengo la mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi kwa umma bora kwa sababu ya kukumbushana yaliyokuwa mema na kukatazana mabaya. Sheikh aliifanya kazi, wewe unanitazama na wewe unanihoji, ni shahidi mpaka anakufa. Allah, inahuzunika sana, tumebakisha mwezi mmoja kuingia Ramadhani. Ilikuwa lazima tumwalike katika viwanja vya Jang'ombe, Dar es Salaam, meenda naye mie Bagamoyo na sehemu kadha wa kadha, lakini ndio hivyo, kula yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Msiba unaotokea kwamba Allah kashauandika naye ndio Mola wetu. Hatuna maneno ya kuzungumza isipokuwa ni kheri ambayo ndugu yetu kwa tumwombee Allah amtilie nuru katika kabri lake, na sisi tuliobakia tutengeneze miamala mizuri ili tupate mwisho mwema kama alivyopata shekhe wetu. Ukimtazama hata pale unamuosha unaweza kusema wewe anaamka sasa hivi mtu ana nguvu zake, lakini ndo muda ushafika. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Muda ukifika haangalii mtu kabakisha muda, maana acheleweshwi wala hatangulizwi. Maana ukifika unaona hakuna mtu anayekufa kwa bahati mbaya. Japokuwa mtu wako wa karibu ukipata taarifa fulani kafa, unaweza ukaingia kafa kafa kweli, kwa sababu ndo kiumbe na mauti ni fardhi, ni haki ya kila mmoja atakufa. Kwa shekhe wetu amekufa katika mwezi huu wa Rajab, na leo tuko katika mwezi 21 kasikosei tena, yaumul ithnaini, siku ya Jumatatu. Basi tunamwombea dua wale katika saumu, wale katika kheri yote wamwombee dua. Huyu ni jemedari na ameitangaza dini ndani ya Zanzibar na nje. Hakuna asiyemjua Nyundo, hata mtoto mdogo. Kwa hiyo ndo hali.
Shukrani sana. Naam, umeweza kusikia mawili matatu kuhusiana na taarifa za kuumwa kwa Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Maana watu wengi wamekuwa wakituuliza huko mitaani, Sheikh Nyundo amesibiwa na nini mpaka amefikiwa na umauti? Maana Mungu alituambia kwamba kila kifo basi ni yeye na kina asbabu yake. Na asbabu ya Sheikh Hussein Hassan Nyundo tuliambiwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaumwa na afya yake ilikuwa dhaifu, na mpaka pale Mwenyezi Mungu amechukua uhai wake. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea Sheikh Hussein Hassan Nyundo, Mungu amlaze pema na amsamehe makosa yake. Kwa kweli tunaendelea kuhuzunika sana. Sheikh Nyundo ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu mwenye kupenda watu, ni mtu mwenye kupenda amani, ni mtu ambaye alikuwa akifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda mbele. Ndio maana pale akasema msemo wake akaweka nyuma ya gari yake, hapa ni dawa tu mpaka kiyama, na inshallah dawa yake yeye ametangulia itaendelea kubaki vile vile mpaka kiyama. Nasi tunasema kwamba tutaendelea kuleta darasa zake kila siku, hata kama zimepita miaka mitano mitatu nyuma iliyopita. Mimi ni Fahmi Suleiman na kukumbusha tena, nyuma ya kamera ni Albajun. Tunaendelea kukujuza kila kinachoendelea kutoka hapa viwanja hivi vya Kidongo Chekundu, na kama ambavyo unaona watu sasa wamekusanyika kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wanamwombea shekhe wetu Hussein Hassan Nyundo, wanamwombea dua na kumpeleka na kumhifadhi kule ambapo anahitajika kukaa. Basi hadi wakati mwingine tukutane tena katika sehemu sasa ya mazishi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.